Kwenda kufanya usafi yanatuhusu. Kwa hiyo msifanye kazi kwa kulipua. Makamanda, fanyeni usafi kwa kina. Wote tuliopo hapa tukafanye usafi kwa kina, kwa sababu mazingira yetu kwa kweli ukiyatizama si salama, hasa wakati huu wa mvua. Najua kuna wengine hapa itabidi tuwatafute tafute, kuna wengine walitakiwa kuwepo lakini hawapo. Kwa hiyo katibu tawala wilaya, hebu shughulika na watu ambao walitakiwa kuwepo na hawapo, wamezembea kwenye kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na hao watu nipate taarifa zao na hatua mtakazokuwa mmewachukulia. Hatuwezi kupuuza maagizo ya Mheshimiwa Rais, hatuwezi kwa namna yoyote, lazima tuyatekeleze vizuri. Sasa wale ambao walitakiwa kuwa hapa hawakufika, na sehemu zingine kwenye halmashauri za mbalimbali za kwenye mkoa wetu, hatua kali wachukuliwe.
Huu tuendelee nao, sio tu barabarani, lakini hata kwenye makazi yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais, amekuwa ni rais wa mfano, anatuonyesha njia. Badala ya kutumia pesa nyingi kufanya shughuli hii ya tarehe 9 kuadhimisha uhuru wa siku yetu, wa nchi yetu, tumekuwa tunaifanya kwa kutumia shughuli zingine. Yaani ile pesa iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya shughuli hii inatumika kwa shughuli zingine, lakini shughuli ya tarehe 9 inaadhimishwa. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni rais wa mfano na tutaendelea kumuiga kubuni vitu ambavyo haviingizi gharama nchi yetu.
Pamoja na kufanyika usafi vizuri, lakini mwitikio bado, kuna watu bado wamekuwa hawaelewi. Hawaelewi maagizo ya serikali, hawaelewi nini wanatakiwa kufanya, ni mpaka tuvutane vutane ndipo wanaenda kufanya usafi. Kuna watu wengi tumewakuta wanaendelea na biashara na wengi wamesombwa na magari. Nimetumia askari na magari nimewasomba wako hapo polisi, na naamini kwamba nitatumia kama mfano wale, nikiwatoza faini kidogo nadhani itakuwa ni fundisho. Kwa hiyo watatozwa faini ili kusudi iwe fundisho. Agizo linavyotolewa liwe la kitaifa, liwe la kimkoa, liwe la kiwilaya, tuweze kutekeleza sote kwa pamoja. Swala la usafi ni swala la muhimu kwetu sisi sote, lakini watu wamekuwa wagumu kufanya usafi maeneo yao wao wenyewe ambayo wanafanyia biashara.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.